Mwaka wa 2020 ni mwaka ambao katika ratiba yake umekuwa na matukio ya aina yake ambayo yamekuwa sehemu ya historia, yatakumbukwa daima kufuatia athari za virusi vya korona vilivyobadili shughuli za kawaida. Ni matukio ambayo yaligusa na kuathiri nyanja zote kote ulimwenguni. Ulianza kama uvumi uliozagaa kwenye mitandao ya kijamii na kuibua madai mengi yasiyokuwa na ukweli kufuatia virusi hivi vya korona viliokisiwa kuanzia nchi ya Uchina, huku maelfu ya watu wakipoteza maisha yao na mawimbi yake yakazua kiwewe miongoni mwa watu kote ulimwenguni. Mchana peupe, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akatangaza kisa cha kwanza mnamo Machi tarehe 13 mwaka huu. Kisa baada ya kingine ikawa mtindo ulioshinikiza serikali kuweka masharti ya kutotoka nje na vikwazo vingine ili kukabili msambao huo. Ni masharti yaliyobadili maisha ya kawaida ya wananchi.
While the majority of people
Rais Kenyatta akatangaza kafyu kuanzia tarehe 27 Machi, kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi. Mipaka ilifungwa huku biashara zikiathiri na uchumi kuzorota. Wingu baada ya jengine, makampuni yakaanza kufunga na kuachisha kazi. Ni swala lililosababisha wengi msongo wa mawazo na hata visa vya kujitoa uhai vikikithiri. Mintarafu ya hayo yote, visa vya mimba za mapema miongoni mwa vijana vikaongezeka. Ila ni dhahiri shairi kuwa mdundo wa ngoma ukabadilika, densi lazima ibadilike. Wakenya wanasalia na matumaini kuwa donda sugu la korona litazikwa katika kaburi la sahau kufuatia chanjo iliyopatikana hivi majuzi. Muhumbi wa Mbogo, K24, saa 1.